Kuna wanawake wengi duniani lakini sio kama wewe. Umebarikiwa mwanamke. Kuna wanawake wengi duniani.
Nitumie kama chombo. Ninashuka na kunyenyekea ili wewe uzidi katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Tukuyu. Haleluya, watu wa Tukuyu. Yesu oye! Basi moja kwa moja tuanze neno la Mungu ambalo tumekuja nalo kwa mwaka wa 2020. Mwaka wa 2020 ni mwaka wa kipekee sana. Sijui kwa upande wako, lakini kwa upande wangu ni mwaka wa kipekee. Ni mwaka ambao sijawahi kukutana na mambo niliyokutana nayo mwaka wa 2020. Lakini pia katikati ya hizo changamoto na mambo makubwa yaliyotokea 2020, bado Mungu ameendelea kuwa Mungu katikati ya maisha yangu. Haleluya. Tunajua ni mwaka ambao ulimwengu mzima umepitia changamoto ya corona. Ni mwaka ambao ulimwengu mzima ulitikiswa, lakini wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika nao wakaa milele. Mwaka wa 2020 nimekuja na somo linalosema jicho la Mungu ndani ya mwanamke. Jicho la Mungu ndani ya mwanamke. Napenda niwashukuru sana akina baba ambao wameambatana pamoja nasi. Mungu awabariki sana baba zangu, kwa sababu ninajua iko portion ambayo wataipata na wao kwa ajili ya kwenda kumtengeneza huyu mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwepo mwaka jana, hebu labda tujaribu kupungiana mikono. Mwaka jana. Amen, amen, amen. Mungu awabariki. Nimefurahi kuona mama zangu. Mbarikiwe sana na Yesu. Naamini kesho tutacheza wote hapa. Haleluya. Na wanaokumbuka mwaka jana tulijifunza nini? Unajua mimi ni mwalimu. Chapeni makofi mengi mno. Mungu akubariki sana. Mwaka jana tulijifunza habari za kusema mfahamu mwanamke anayeweza kufuta historia mbaya katika maisha yake au familia yake. Ndio somo tulilotembea nalo mwaka jana siku zote nne. Lakini pia naamini kuna watu mwaka jana Mungu aliwatendea vitu, si ndio? Nitatamani mtu yeyote aliye na ushuhuda, shuhuda zinajenga, ataonana na mwenyekiti. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka siku ya mwisho kulikuwa na kitimtimu kikubwa sana. Kuna vitu Mungu alitutendea. Kwa hiyo yeyote mwenye ushuhuda pia ataonana na mwenyekiti ili tumpe hiyo nafasi. Mwaka huu nimekuja na hilo somo la kusema jicho la Mungu ndani ya mwanamke. Jicho la Mungu ndani ya mwanamke. Ninaanza kwa kusema hivi. Mwanadamu yeyote aliyeumbwa duniani aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo 1:26. Huwa namshangaa Roho Mtakatifu kila ninapoandaa somo mara nyingi lazima nianze na hiyo Mwanzo 1:26. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ili waweze wakatawale, waende wakamiliki. Alafu tunaambiwa akamfanya mwanaume na mwanamke kwa sura na mfano wake. Tunapoisoma hii Mwanzo sura ya kwanza, tunaona ya kwamba mwanadamu, Mungu alianza kumtengeneza mwanadamu rohoni kwanza kabla hajawa halisi. Alianza kumtengeneza kwenye mawazo yake kwanza kabla hajawa halisi. Alafu sura ya pili ndio tunaona Tunapoiona tofauti kubwa kati ya mwanamke na mwanaume, tofauti yao kubwa ndio inapokujia hapo. Mtu yeyote anayeitwa mtu, awe mwanaume awe mwanamke, analo tumbo. Haleluya. Analo nini? Analo tumbo. Lakini mwanamke ana matumbo. Hana tumbo moja, ana matumbo mawili. Analo tumbo kama alilonalo mwanaume la kuhifadhia chakula, lakini analo tumbo la uzazi ambalo mwanaume hana. Na nikiangalia sana hapo ndipo ninapoona utofauti mkubwa kati ya mwanaume na mwanamke. Tumbo la uzazi. Okay. Unaweza ukasema mwanaume anazaa, sikatai, siko kinyume na wewe. Lakini pia mwanamke anaweza kuzaa bila mwanaume. Umekataa, sema amina tu. Umekataa? Unakubaliana na mimi kwamba mwanamke anaweza akazaa bila mwanaume? Mariamu alilala na Yusufu? Lakini alizaa hakuzaa. Kwa hiyo unaweza kukubaliana na mimi kwamba mwanamke anaweza akazaa bila mwanaume. Sasa wakati Mungu anawaleta hawa watu wawili, mwanamke na mwanaume, mimi nikawa napata mafunzo ya kwamba mwanaume alichukuliwa kama mbegu, mwanamke akachukuliwa kama udongo. Hakuna mbegu yoyote inayoweza ikazaa pasipokuwa udongo. Tumbo la mwanamke ni udongo ambalo kazi yake kubwa ni kupokea mbegu na kuitunza hiyo mbegu mpaka siku inapokuja duniani. Haleluya. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana kati ya mwanamke na mwanaume katika swala zima la uzazi, la kuzaa. Kuna mahali tunaona ya kwamba Mungu anasema nitaubariki uzao wa tumbo lako, sio mbegu za kiuno chako. Wanawake tunasikilizana vizuri? Alipatia sana mtumishi wa Mungu aliposema hebu kesho tuwe na kalamu na karatasi tuandike. Kwa hiyo lile tumbo alilopewa mwanamke la uzazi ndilo tumbo ambalo Mungu analitazama sana, kwa sababu pale ndiyo kiwanda chake cha kutengenezea watoto kuja duniani. Kiwanda cha Mungu hakiko kwenye mbegu za mwanaume, kiwanda cha Mungu kiko kwenye tumbo la uzazi la mwanamke. Kwa hiyo kama Mungu anataka kujiongeza duniani, ni lazima aende kwenye tumbo la mwanamke. Na ndio maana hata alipotaka kumleta Yesu duniani, hakwenda kwenye mbegu za mwanaume, alikwenda kwenye tumbo la uzazi la mwanamke. Kwa hiyo Mungu akitaka kuzalisha kitu chochote katika dunia, analifuata tumbo la uzazi. Anafuata tumbo la uzazi. Kile ndio kiwanda cha kuzalishia watoto duniani. Hakuna namna yoyote Mungu akaleta mtoto wa miujiza ambaye hajapita kwenye tumbo. Kwa sababu ingekuwa ni hivyo, hata Yesu angekubali tu akipita kwenye tumbo akashuka tu kwa miujiza. Nataka unipe sikio lako sana mwanamke. Mungu analithamini na kuliheshimu sana tundu lako la uzazi. Na kwa sababu wanawake tumeshindwa kuwa na macho Haleluya. Si nimekwambia wewe ni Mungu mdogo? Okay. Tumbo la mwanamke linazalisha miungu midogo. Tumbo la mwanamke linatengeneza miungu midogo. Mtu yeyote unayemuona awe rais, lakini ni mwanaume, amepita kwenye kiwanda cha mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hakuna kiwanda chochote ambacho huwa kinatengenezwa kizalishe malighafi feki. Hakuna kiwanda chochote kinachozalishwa, kinachotengenezwa kizalishe malighafi. Okay, niseme hivi. Hakuna kiwanda chochote ambacho mtu anatengeneza ili azalishe bidhaa isiyokuwa na ubora. Mtu yeyote ambaye anatumia gharama yake kutengeneza kiwanda cha kuzalishia bidhaa mbalimbali, ni lazima akitengeneze kiwanda chake katika hali ya ubora, ili malighafi au bidhaa zinazotoka pale ziweze kutoka kwa ubora. Haiwezekani mtu akasema mimi natengeneza hiki kitu kiwanda ili mradi tu kitoe, hata kama kitu hiki hakitafaa. Hayupo mtu namna hiyo, kwa sababu kiwanda chochote ili ukitengeneze ni lazima pesa pale. Haleluya. Sasa mimi ninakizungumzia kiwanda ambacho ni tumbo la uzazi la mwanamke. Mungu alipoiweka tumbo la uzazi la mwanamke, alilitengeneza na kuliweka kwa hali ya ubora, ya kwamba litakapokuwa likizalisha vitu duniani, litakuwa linazalisha vitu vyenye TBS, litakuwa linazalisha vitu vyenye thamani, litakuwa linazalisha vitu vyenye kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ni mwanamke uliyeko hapa, tunaposema ombea kukua kwa tumbo lako, tunamaanisha ombea kiwanda chako ambacho hicho kiwanda ndicho kinachozalisha malighafi ya mwanadamu, au wa kike au wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumbo lako, mtu wa Mungu, ni kiwanda, na tu sio kiwanda, bali ni kiwanda ambacho kina ubora ndani yake. Na kama ni kiwanda chenye ubora ndani yake, lazima bidhaa zinazozaliwa ndani yako ziwe na ubora. Okay. Umewahi kujiuliza kwamba kwa nini tunazaa watoto alafu wanakuwa ni matairi? Umewahi kujiuliza hilo swali? Umewahi kujiuliza kwa nini unazaa watoto alafu baadaye wanageuka majambazi, wakati tunajua kabisa tumbo lako limebarikiwa na uzao wa tumbo lako umebarikiwa? Kwa nini watokee watoto ambao hawaeleweki? Au unaposoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaambiwa yule mtu aliyekuwa akiomba pale alikuwa ni kiwete toka tumboni mwa mama yake. Mungu huwa anaumba viwete? Mungu anaumba viwete? Mungu alipoumba kila kitu alipokitazama akakiona ni chema. Akakiona ni chema. Sasa nataka kukwambia sentensi hii. Kama Mungu huwa anabariki tumbo la uzazi la mwanamke, shetani huwa pia analaani tumbo la uzazi la mwanamke. Utanielewa tu kidogo kidogo. Kama Mungu anabariki tumbo la uzazi, shetani naye analaani tumbo la uzazi. Ukirudi hapa juu yangu nakwambia jicho la Mungu ndani ya mwanamke. Haleluya. Kazi ya Mungu ni kuona, Si ndio? Kazi ya macho ni kufanyaje? Ni kuona. Okay. Kwa hiyo kazi ya macho ina uwezo wa kuona kitu kizuri na ina uwezo wa kuona kitu kibaya. Maana kazi yake ni kuona. Okay. Macho yetu yalikuwa wapi wakati watoto wetu wanapotengenezwa tumboni mwetu wanaharibika? Yaani Mungu kabariki, lakini yule mbaya ambaye ni adui anakuja naye anaachilia laana, lakini huyu mwanamke ndiye amekaa hapo, yeye ndio kiwanda, mtoto yuko ndani ya tumbo lake. Shetani anapowalaana mwanamke haoni, na inasababisha kuja kuzaa kitu kisicho. Sasa nataka tumwangalie mwanamke mmoja kwa leo ambaye alikuwa ana jicho la kuona na akaona uharibifu ulipoingia kwenye uzao wa tumbo lake. Fungua na mimi kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Roho Mtakatifu tusaidie. Tunachotamani sana ni kusikia na kuelewa. Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Sura ya 3 nitasoma mstari wa 16 mpaka mstari wa 21. Ndipo wanawake wawili makahaba. Hebu sema wanawake makahaba. Rudia tena. Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme, wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, "E Bwana wangu, mimi ni mwanamke, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili." Ina maana walizaa, walipishana siku tatu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku. Mwanamke wa pili, mtoto wake akafa usiku, maana alimlalia. Alafu anasema akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini. Hebu sema nilipokuwa usingizini. Akamweka kifuani pake. Ina maana huyu mwanamke mwenzie alienda kuiba mtoto wa mwenzie aliye hai wakati mwenzake amelala. Akamchukua yule mtoto akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, ndio pointi yangu kuu, nataka nianzie hapa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe yule siye mtoto wangu niliyemzaa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe yule siye mtoto wangu niliyemzaa. Ni historia ya wanawake makahaba wawili ambazo sio rahisi sana kuzisikia zikihubiriwa, kwa sababu walikuwa ni makahaba. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, ndani ya kahaba ndipo jicho la kuona. Pigia Yesu makofi. Ndani ya mtu unayemdhania siye, yako macho ya kuona. Ndani ya huyo mtoto wako unayemwona ameshindikana, lipo jicho la kuona. Ndani ya huyo binti yako unaona amezaliwa nyumbani, analo jicho la kuona, kwa sababu ni kwa majira haya tu ambayo shetani aliamua kumpokonya, lakini kile kilicho ndani shetani huwa hakiibi, kinabaki pale pale.
Si kama wanawake wa Tukuyu mnanielewa. Nimesema kazi ya macho ni kuona. Kitu kizuri na kibaya kinapokuja, kazi yake ni kuona. Kazi ya macho ni kukupa direction ya kwamba njia gani unatakiwa uende. Kazi ya macho ni kujua ya kwamba hiki kitu kina rangi ya bluu au kina rangi nyeupe, ni kazi ya macho. Lakini unapokuja wakati wa usingizi, macho ya nje yanafunga. Lakini mbali ya kusema macho ya nje yanafunga, kumbuka mwanadamu yeyote ni roho. Kwa sababu yeye ni roho, kuna maisha huwa anayaishi ndani kabla ya nje. Hii semina unaiona hapa Tukuyu mjini leo imeanzia ndani ya mtu, ndio ikaja hapa unapoiona. Unaona watu wamekaa hapa. Hii semina imeanzia katika ulimwengu wa roho. Wako wanawake ambao wamezama rohoni, wamefunga na kuomba, wameona ya kwamba ipo semina Tukuyu lazima ifanyike. Wanawake hawa hawakuangalia vikwazo, wanawake hawa hawakuangalia vizuizi, wanawake hawa walichojua tu ya kwamba semina kufanyika lazima ifanyike. Lakini kwa macho ya nyama ya nje unaona kitu kama hakipo, ila ndani liko lile jicho la mzee wa siku ambalo linaona. Jicho la Mungu huwa halioni tu hivi hivi kama ambavyo tunaangalia. Sikia niwaambie, mmeshawahi kukutana na watu ambao macho yao yanafanya hivi kazi lakini hawaoni? Umeshawahi kukutana na hao watu? Na Biblia inasema watu hao wanatazama lakini hawaoni. Macho ya nje yanatazama, lakini macho ya ndani ndiyo yanaona. Huyu kahaba alifikiri Nimeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Nikatoa product zilizopimwa na GPS ya Roho Mtakatifu. Mada Mungu ameamua kunifanya kuwa kiwanda chake. Hakuna kiwanda cha Mungu kilicho Mungu hatengenezagi vitu vinyonge. Mungu Ombea mume wako, lakini mambo yake achana nayo. Nakwambia achana nayo. Nasema hivi, mambo yake potezea. Mwanamke, unataka kuukomboa uzao wa tumbo lako, achana na makandokando ya ndani ya ndoa yako, achana nayo. Aha. Adui wa mtu ni wa nyumbani mwake mwenyewe. Pastor Nancy, hawezi akatoka mtu wa kanisa la kule Moravian kuja kuwa adui wa hapa. Adui wa humu ndani ni wa humu humu ndani. Waswahili, hebu niliache. Lakini nakwambia hivi, yule anayekumaliza ni yule anayekujua sana. Anajua mpaka password yako. Hata ukiona unakuja kuvamiwa usiku na majambazi, uko mchongo umechorwa na mtu wako wa karibu sana. Jamani, dalili kuibia mtu nisiyemjua. Jicho la Mungu ndani ya mwanamke. Mwanamke huyu baada ya kugundua huyu mtoto ni wa kwake na ameibiwa, kwa sababu walienda kuamuliwa kesi. Kwa hiyo yule mwanamke mwizi akasema hivi, huyu mtoto mimi naona tu tugawane, apasuliwe katikati, kipande kibaki kwake, kipande kibaki kwangu. Shindwa. Nasema shetani ushindwe na upotelee kuzimu, kwa sababu kitu alichokuwa anakifanya ni kuua tena mtoto wa mwenzie, ili wakosi wote. Ilikuwa ni mwaka jana, sio mwaka huu. Hata kama ndio tunaenda kumalizia mwaka, lakini ndio tunaamka, yaani ndio tunajitoa kwenye usingizi ya kwamba shetani ataua vya kwake, sio vya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Umebeba mimba miezi 9, umevumilia makashikashi yote, ukaingia leba, ukaziona rangi zote duniani, zote zote. Unajua mimi namheshimu sana mwanamke. Niliwahi kufundisha mahali nikasema kiungo cha mwanamke kinatoa kichwa. Kiungo cha mwanamke kinatoa kichwa, lakini kinatoa mabega. Mwanamke anahitaji heshima ya hali ya juu sana. Tunashangaa hata watu wengine wanavyokanyaga mwanamke kama tambara la jegi. Na ndio maana chozi la mwanamke mwenye haki likiwa, Wanyakyusa wanakuambia aheri moto. Aheri moto. Chozi la mwanamke aliyejitambua likimwagika. Haleluya. Sasa umezaa mtoto, alafu eti mtoto ametoka tu labda amefika nyumbani, unashangaa mtu anaanza kuja kukuinulia maneno ya ajabu juu ya mtoto uliyemzaa. Akatokea mama mmoja amejifungua mtoto wa kike. Baada ya kujifungua mtoto wa kike, mume wa yule mama, yule mume wa yule dada akaenda kumwambia mama yake, mama ana furaha zote, namshukuru Mungu, nimezaa mtoto, nimepata mtoto wa kike, amekuja baby girl, ananisifia. Mama yule mama akamwambia, asee, soka kwako. Mnamjua yule mama wa kwenye mtandao? Anasema asee, soka kwako, umeleta kamalaya. Akasema akamwambia mama, sijakusikia vizuri. Yaani wewe na mtoto wa kike Unajua kuna vitu vingine tunataka sisi tutamkiwe na watoto, si ndio? Kwa hiyo ina maana mama ulipozaliwa na wewe ndio ilikuwa hivi. Yule baba akashindwa kuvumilia, akaichukua ile neno akalipeleka kwa mke wake. Nimeenda nimetoa taarifa, mama ameniambia nimezaa mtoto malaya. Ni mwanamke ilikuwa ni mwanamke mwenye ufahamu sahihi. Amezaa yule mtoto kwa operation. Katikati ya mshono alishikilia tumbo lake la uzazi. Akasema kama Kristo aishivyo, sijazaa mtoto malaya, sijazaa mtoto changudoa, nimezaa mtumishi wa Mungu, nimezaa mteule wa Mungu, ninachukua damu ya Yesu, ninafuta maneno niliyotamkiwa juu ya mtoto wangu, juu ya uzao. Maana unapotamka juu ya mtoto wako ni uzao. Adui wa mwanamke ni mwanamke. Sababu ya kusema hivi, hajawahi kuzaa watoto wa kike, amezaa wanaume watupu. Siku anakuja kutembelea sasa mtoto, alikuja kumtembelea baada ya siku mbili, kushikilia yule mtoto. Mtoto alilia mpaka yule mama alipotoka kwenye ule mji. Mtoto amemkataa kwa sababu ya maneno yaliyotamkwa juu ya yule mama, juu ya yule binti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwanamke, natamani sana jicho lako liwe jicho la Mungu ndani yako kwenye kila mazingira unayopitia katikati ya maisha yako. Ni kweli umelia sana, ni kweli umehuzunika sana, lakini kilikuwa ni kipindi ambacho umelala usingizi. Umefika wakati wa kuamka kutoka kwenye huo usingizi na kutoa tangazo kwa mfalme ya kwamba mfalme, mtoto huyu ni wa kwangu na wala sio wa yule. Kama anaona ni wa kwake, usiue mtoto, mwachie mtoto huyu. Hekima ya mfalme ikamwamua ya kwamba mtoto ni wa mama huyu. Mama akapewa mtoto wake. Natamani ufungue hilo jicho lako, ufungue jicho lako la ndani ambalo Mungu aliumba, alikukusudia hilo jicho ili uweze kutoa maamuzi sahihi katikati ya situation au mazingira unayopitia, na Mungu akaweza kuiachia haki yako unayotakiwa kupewa. Haleluya! Mtoto ni wa mwisho tu darasani. Kila ukifanya mtihani yeye ndo anafunga mlango. Huwa tunasema kwenye shule nyingine wanazosoma watoto, mtoto aliye wa mwisho unakuta bado ana wastani wa B au wastani wa A, wale watoto wenye vipaji. Hiyo hatukatai. Lakini unakuta mtoto ni wa mwisho ni F F F F F F. Hujazaa mtoto wa mwisho wewe. Nasema hujazaa mtoto asiyekuwa na akili. Nasema hujazaa mtoto aliyemkia. Kataa hali ya mtoto wako kuwa wa mwisho darasani, kataa. Umeliwa sio kwako. Watoto wetu watakuwa vichwa na wala sio mikia. Binti yako akawa akienda shule, naongea na yeye kuwepo, najua shule nyingine.
Nikaamua kuingia kuomba, lakini sio kuomba tu, nikafungua macho yangu yote mawili, nikasema wewe mbona kichwa? Nikamwambia wewe kichwa. Yaani sasa hivi tunamletea tu shetani vurugu. Wala usihofu. Wewe una akili sana. Wewe ni kichwa wala sio mkia. Mtihani utakwenda kufanya, mwanangu mbona unafaulu? Mwanangu mbona una akili wala usijali. Lakini pia nataka kusoma, unamwambia yale maneno ambayo anatakiwa ayazingatie. Kwa sababu mama, andika pointi hii. Mama ameshikilia ndoto za mtoto. Mama ameshikilia ndoto za uzao wake. Na ndio maana nawaambia wanawake, tunapotoka kwenye nafasi zetu tunaharibu future ya watoto wetu. Mama anapokimbia majaribu ndani ya nyumba, anaharibu ndoto za watoto wake. Ndoto zozote alizonazo mtoto zimefichwa kwa mtu anaitwa mama. Nimesikika vizuri? Ndoto zimefichwa kwa mtu anaitwa mama. Na nikisema hivyo utaelewa kwa nini Rebeka aliweza kumtengenezea wakati Isaka anataka kuwabariki watoto wake. Si unakumbuka ya kwamba Rebeka akamuita Esau, akamuita Yakobo, akamwambia kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kwa sababu Mungu alishamdokezea ya kwamba huyu mdogo huyu atamiliki mkubwa. Kwa maana nyingine, taarifa nyingi za watoto zinapitishwa kwa mama, na ziko taarifa nyingine zinazotolewa kabla mtoto hajazaliwa. Mtakuwa mnanielewa vizuri eti. Taarifa nyingi za watoto zinapita kwa mtu anaitwa mwanamke. Kwa hiyo hata watoto wako unapoona wanaenda ndivyo sivyo, ina maana mama hukutega vizuri sikio lako kusikia ya kwamba huyu mtoto atakuwa nani. Pointi nyingine ni kwamba mwalimu wa kwanza wa mtoto ni mama. Mwalimu wa kwanza wa mtoto ni mama. Okay. Mama ndiye anayefundisha mtoto yale maneno yake ya kwanza ya kuzungumza. Na ndio maana tukiwa tuko na watoto wadogo, wakati mwingine ukimtazama mwanamke yeye anakuwa na akili kama ya mtoto. Lakini sio hivyo. Utakuta sema mama, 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 yaani anamwonyesha mtoto wake huko anasema mama, mama, baba, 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 toto, hiyo. Yaani lugha ya mtoto inaanza kufundishwa na mama. Na ndio maana mama asiyejitambua jamani, anaharibu kweli uzao wake. Kuna siku niliwafundisha hapa Tukuyu, nikasema hivi, katikati ya mapito mazito ndani ya ndoa, mwanamke usitoroke. Mwanamke usiondoke. Kwa sababu umeacha watoto.
Inabidi tumuombee alafu tumsukume. Sikuchoka, sikukata tamaa. Wakati wengine wanasema mtoto wake hana akili, mimi nasema Yesu asante, umenipa mtoto ni genius, umenipa mtoto lenye akili, umenipa mtoto la kwanza, umenipa mtoto linaloongoza darasani. Yesu asante. Wakati wengine wanamsemea mabaya, mimi nafuta mabaya, naandika mazuri. Tukaenda juzi tu hapa, walikuwa wanafanya mtihani wa form 2, mtihani wa moko kwa mkoa ule wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tumekaa pale kwenye mkutano, walimu wanasema kwamba tunamshukuru Mungu, shule yetu imetoa wani kadhaa, lakini imetoa tu ziko 17, division 2 ziko 17. Nikasema Yesu asante, madam sio 3. Yaani nimemweka kwenye group la division 2. Nikasema amevuka hapa. Nikajisikia vizuri. Tumemaliza mkutano, tunaenda kutembelea sasa kuangalia maendeleo ya watoto. Binti yangu amenisurprise. Binti yangu amenifanyia mshangao. Binti yangu amenithibitishia ya kwamba kila omba anapewa. Binti yangu amefanya mtihani, amepata division ya point 11. Ana B tatu zote A.
Tuombe. Na kesho nitaomba na wamama wajawazito hapa. Iko dozi Roho Mtakatifu ametupa kwa ajili ya wajawazito kwa mwaka 2020. Ukikaa saa hizi toka nimeanza kufundisha mpaka saa hii, unaona vitu vingapi vimeibiwa na wewe ulikuwa umelala. Neno la Mungu linasema walipolala muharibu akaja akapanda magugu. Walipolala. Shetani huwa anaingia kwenye maisha yetu tunapokuwa tumelala, kwa sababu tukiwa tunaona hana namna yoyote ya kutuweza, kwa sababu tulipewa kazi ya kumponda kichwa. Hana namna ya kutuweza tukiwa macho. Umelala, vitu vimeibiwa, uchumi umeibiwa, ndoa imeibiwa, watoto wameibiwa. Uko wapi mama? Nimelala usingizi. Tunataka tumwambie Yesu, tuko hapa, tumekubali kuamka, tumekubali kufungua macho yetu. Kuna wanawake wana vilio vya watoto, makamasi yanawatoka usiku na mchana. Kila akimwaza mtoto utumbo unakata. Na msuri tunasema hivi, mkafikiri tumefika, bado. Yaani bado ndio kwanza tunaichuchumilia. Lakini kila siku inapoitwa leo, na hakikisha naita mtoto wangu popote alipoibiwa na namrejesha mikononi mwangu. Simama kwa miguu yako. Iko nguvu ya kuamsha mambo yaliyolala.
Kuna wanawake wengi duniani lakini sio kama wewe.